Hey, mambo vipi? Leo ninataka tuangalie kuhusu kuvinjari kwenye mtandao kwa siri. Nimekuta kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukawa unazipata. Pengine umekwenda kwenye kompyuta ambayo iko shared, labda unatumia wewe na ndugu yako, au uko kwenye ofisi ambayo kompyuta zinakuwa ziko shared. Lakini kuna baadhi ya muda unaweza ukawa unataka ku access kitu bila mtu mwingine kujua hapo baadaye. Kuna time ambayo unahitaji kufanya hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya website pia unataka tu kuingia kucheck kitu kimoja na kutoka. Labda utahitaji kulogin na kulog out. So ukiona una haja ya kufanya hivyo, kumbuka kwamba kwenye hizi browser kama unatumia Chrome au Firefox au Safari, vile vile kwenye labda Internet Explorer, unaweza ukagundua kwamba huwa zinatunza kitu kinaitwa session. Manake ni nini? Ukishakuwa umeingia kwenye hiyo website, anatunza kumbukumbu ni nani aliyeingia kwenye hii website, na ni mpaka ulog out ndipo ile kumbukumbu inatokea. Assume kwamba umeingia kwenye hiyo website na bahati mbaya umeme umekatika. So mtu mwingine akija kuendelea pale ataweza kukuta taarifa zako, which is very bad. So kuna baadhi ya vitu vichache tu unaweza ukavifanya. Mimi kitu ambacho ninakifanya kubrowse kwenye mtandao kwa siri. At least kama uko na Chrome basi utaingia kwenye tab inaitwa Incognito, ingia hapo na utaweza kubrowse privately. Na browser mara moja tu ile uki close pale juu kwenye X, basi matokeo yake ni kwamba kompyuta itakuwa imesahau taarifa zako. Hata kama huja log out utakuwa uko safe kabisa na hakutakuwa kuna shida yote. Kama unatumia Safari au Firefox au Microsoft Edge, basi unaweza kuingia kwenye private window, basi hapo utakuwa unafanya vitu vyako, na ukishamaliza tu una close pale, then kompyuta inakuwa imesahau. Hiyo ndo kitu ambayo trick moja unaweza kuitumia. Lakini kama unatumia internet ambayo uko ofisini ni kwamba hii siri ulionayo ni taarifa ambazo ziko kwenye ile kompyuta, lakini kama uko kwenye ofisi wanakuwa wana monitor network traffic ambazo zinaingia hapo, wataweza kujua pia umeingia kwenye website gani na vitu kama hivyo. So it's not 100% kwamba utakuwa uko private, lakini kama kuna huyo internet yenu wapo ofisini kwenu wanafanya monitoring au unatumia nini, tukienda kwa ISP, Internet Service Provider, tutaweza kujua basi umetembelea kwenye maeneo gani. But either way, hii Incognito au hii private window inasaidia sana. Na pia sometimes unakuwa hutaki kujua tu mtu akichukua kifaa chako ajue kwamba wewe huwa unatembelea website gani. Umeona? Kwa au pale juu kwenye browser tu mtu akiingia kwenye kompyuta ambayo ulioko anajua kwamba okay, akiingia kwenye history anaweza kujua kwamba wewe ulikuwa umetembelea website gani. So hii Incognito, hii private window basi itaweza kusaidia. Ukiwa uko kwenye Chrome, kumbuka nenda hapo kwenye Incognito, lakini ukiwa kwenye Safari au Firefox au Microsoft Edge, nenda pale kwenye hiyo private window. Poa sana, tukutane kwenye video ijayo.